Hii ni mkutano ya wananchi, sio mkutano ya magari. Tutoe magari hapo, wananchi waone fireman. Fire si fire, ni noma si noma. Maili Saba hoye! Maili Saba hoye! Ni leo si leo, ni leo si leo, ni leo si leo, ni sasa si sasa, ni sasa si sasa. Na kama sio sasa, na kama sio sasa, na kama sio sasa, na kama sio, ni fire si fire, ni noma si noma. Wacha nione salamu ya watu ya Maili Saba, salamu ya Maili Saba. Allah. Hey. Salala. Basi mimi naomba wenzangu vijana, mimi nimesoma hiyo mabango, nakubaliana na nyinyi, weka mabango chini. Nimekubaliana na nyinyi, nimesoma, naomba uweke chini, naomba ndio wale wananchi wengine waone fireman. Nimesoma, asante, asante. Ni two times, two term. Ni two times, two term. Ni two times, two term. Wacha nione two term, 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 two term. Hey. Bas, ngoja, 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 ngoja. Ngoja kidogo. Bas, form ni hiyo. Form ni hiyo, form ni hiyo. Bas. Kitale hoye! Trans Nzoia hoye! Maili Saba hoye! Leo tumefika hapa kwa sababu ya kuangalia mambo ya maendeleo yetu watu wa Trans Nzoia. Unajua hapo awali mambo yameendelea Kenya na sehemu zingine kama Trans Nzoia saa zingine zilikuwa zinawachwa nyuma, lakini tumehakikisha kwamba safari hii ile maendeleo inafanywa Mombasa inafanywa Trans Nzoia, ile inafanywa Kiambu ifanywe Trans Nzoia, ile inafanywa Kisumu ifanywe Trans Nzoia, ile inafanywa Kenya nyingine yote lazima tufanye hapa Trans Nzoia. Ni kweli si kweli? Ni kweli si kweli? Kwa hivyo tukiongozwa na William Ruto rais wetu, tunahakikisha kwamba hakuna sehemu ya Kenya itabaki nyuma. Huwezi tengeneza umoja wa taifa bila kusawazisha watu kwa mambo ya maendeleo. Hakuna njia ingine, hakuna shortcut ya kumaliza ukabila, hakuna shortcut ya kujenga utaifa wetu isipokuwa kuhakikisha kila sehemu ya Kenya inapata maendeleo sawa na sehemu zile zingine. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Ni fire si fire? Ni noma si noma? Ni mbwekse si mbwekse? Ni mbwekse si mbwekse? Wacha nione mbwekse, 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 mbwekse. La. Kitu ya kwanza, mnajua ya kwamba hapo 2022 wakati Rais William Ruto ameapishwa, tunajua mahali bei ya fertilizer ilikuwa 2022. Tumesikia ni sawa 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 sawa. Vijana, vijana hoye, vijana hoye! 2022 wakati Rais Ruto anaapishwa, mfuko moja ya mbolea ilikuwa shilingi 7,000. Tumehakikisha kwamba kutumia pesa ya serikali tumepunguza bei ya fertilizer ikatoka 7,000 sasa ni 2,500, na hiyo ndio imesaidia watu wa Kitale, watu wa Kenya wamudu mbolea, tukuze mahindi ya kutosha, na ile njaa ambayo tulikuwa nayo tumepunguza njaa hapa Kenya, kwa sababu badala ya magunia milioni 44 ambayo tulikuwa tumevuna 2022, last year tumevuna magunia milioni 75, almost double. Maize harvest In Kenya has doubled from 44 million bags in 2022 to 75 million bags last year because of subsidized fertilizer which has been put in place by the government of President William Ruto. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Rais Ruto ni fire si fire? Rais Ruto ni fire si fire? Wacha nione two term ya William Ruto, two term ya William Ruto. Tunajua ya kwamba mambo ya sukari ilikuwa imeenda chini. We have now modernized the sugar sector, na zile factory ambazo zilikuwa zimefungwa zimeanza kufunguliwa. Mumias, Nzoia na zile zingine zimeanza kufunguliwa. Miwa, bei ya miwa imeenda juu from 3,500 per metric ton to 5,700 per metric ton. Vile vile wafanyikazi wameanza kulipwa, vile vile wakulima wanalipwa miwa yao, na kwa sababu hiyo tumepata vile vile miwa ya kutosha, tumesiaga, tumepata sukari, tumepunguza imports ya sugar by 70%, and in the next 2-3 years Kenya will never need to import a single kilogram of sugar from anywhere because we will be growing our own sugar hapa Kenya. Rais Ruto ni fire si fire? Ni noma si noma? Ni noma si noma? Ni noma si noma? Kazi ambayo tumefanya katika mambo ya kuteremsha gharama ya maisha, ile unga ambaye 2022 ilikuwa 250 kilo mbili imeteremuka by about 100 shillings, ni 150, 160, na bado tunaifanyia kazi ikuje shilingi 100, hata chini ya shilingi 100, ndio wananchi wengi wamudu bei ya unga. Jameni, already tumeteremsha na tutaendelea kuteremsha hata zaidi. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Hiyo ndiyo kazi ambayo tumekuwa tukifanya for the last 3 years. Na kwa sababu sasa uchumi umeanza kuonyesha dalili ya kuwa thabiti, sasa hata zile projects zilikuwa zimekwama tumeanza kuzikwamua, tumeanza kujenga mabarabara. Kuna barabara nyingi Kenya zilikuwa zimekwama kwa sababu serikali ilikuwa na deni ya makontrakta. Zaidi ya kilomita 6,000 Kenya nzima zilikuwa zimekwama. Rais Ruto na serikali yake tumelipa makontrakta katika taifa la Kenya deni yao yote. Wengine walisimamisha mabarabara 2020 wakati wa corona, miaka 5, miaka 6 iliyopita. Tumelipa madeni yote bilioni 177 tumelipa, na contractors wamerudi barabarani. 6,000 kilometers of tarmac road is being done across Kenya in all the 47 counties. Tunajenga barabara kutoka Mandera mpaka kule Namanga, kutoka Lamu mpaka Busia, hakuna kaunti imebaki nyuma. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Hapa Trans Nzoia, hapa Trans Nzoia, ile pesa tumeweka ya kufufua barabara zetu hapa Trans Nzoia ni bilioni 38. Trans Nzoia County alone, 38 billion to build an additional 326 kilometers of road in Trans Nzoia County. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Kati ya hizo barabara mimi nimetoka kuangalia moja saa hii. Iko barabara tunajenga inaunganisha kaunti ya Trans Nzoia na kaunti jirani ya West Pokot, kilomita 73 ambaye tunajenga, na nimetoka kuiangalia, nimeambia contractor harakishe ndio tukamilishe, niende niite rais akuje atufungulie, watu wa Trans Nzoia na watu wa West Pokot wafanye biashara na waendelee na mambo yao ya uchumi. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Iko barabara yetu ambayo inapitia hapa kutoka Kitale, Aturkan, Maili Saba, Kesogon, Makutano, Kamatira. Niendelee nisiendelee?
Niendelee nisiendelee? Inatoka Kamatira inaenda Chebararia, natoka Chebararia niseme nisiseme? Inatoka Chebararia inaenda Chepkosniswa, inatoka Chepkoniswa inaenda mpaka Morpus, 73 kilometers, 15.4 billion, 73 kilometers, 15.4 billion. Kutoka Kitale, Atukan, Maili Saba, Kesogon, Makutano, Kamatira, Chebararia, Chepkoniswa mpaka Morpus, 73 kilometers, 15 billion. Tujenge tusijenge? Tujenge tusijenge? Tujenge tusijenge? Rais Ruto ajenge asijenge? Ajenge asijenge? Hiyo ndio kazi tunafanya.